Hello, hello my people. Welcome back to Benann Family. Leo, kai. Leo sijui nianze aje video ya leo, haki iko na tense. Leo tuna face, saizi tuna face, kumekwanga na good side ya USA, ya America. Leo sasa ni kama tuna face side ya America yenye hatukuwa tunajua sisi kama wageni huko. Kumekuwa na alert warning imekuwa huku US. Sasa kwanza ni state ngapi, babe?
I think wanasema about 40 40 states.
40 states za America zitakuwa na wind, snowstorm. Si ndio?
Eh.
Snowstorm ni kuna kwanga na snow normally, si ndio? But sasa hii itakuwa mob mob mob, ile like ita affect vitu mob.
Mhm.
Itakuwa Walmart zitafungwa, malls zitafungwa, like kutakuwa kupata food ni shida. So nataka nionyeshe venye sisi tumejipanga.
Mhm.
Hiyo ingine endelea kuelezea tukiendelea ku unbox. Nataka nionyeshe venye sisi sasa tumejipanga. Tada! Tunatry hii ndio shopping tuta survive nayo. Juu tunasikia inaweza enda more than 2 weeks.
Yeah.
Mazina more than 2 weeks ni a lot. Ukiimagine huku hakuna kibanda ya kuendea nyanya, hakuna like ka shop, huku ni Walmart ama Costco kwenye nilionyesha Costco. Daddy, wewe ukae hapo tuonyeshe. Nataka kuwekelea hapa kwa dining pamoja na nyinyi. Naonyeshe venye tuna survive huku. Nini za sukari babe huwa zinasaidia watu wanaweza nini nazo at least. Kuna hizi biscuits. Biscuits. One. Aya. Kuna njugu.
Hizo kwanza na hizo nazo napenda
Njugu. Njugu, tuko na njugu. Manzi njugu unaweza survive nazo, unajua hivyo? Weka maji.
sana sana.
Chakula ikiisha. Juu sasa wanasema usi stock food kama food ya kupika. Juu kuna mbwa stima inaweza potea.
Mm. Mhm.
Unajua venye nini hiyo snowstorm inamaanisha nini wewe? Yaani ni historic. Ni kitu haijai happen before huku ndo wanasema. Ati inaweza kuwa more than 8 to 12 feet.
Mm. 8 to 12, yeah, 8 to 12 feet.
Unajua feet mimi na imagine ni nini? Unajua feet?
Unajua hata kwanza Kenya hatutumiangi feet.
Feet inatumikanga si kwani mkichimba kaburi?
Wapi?
Sorry to say that.
Eh, lazima ungepeana kaburi.
Kaburi inakwanga kaburi inakwanga 6 feet ama
Mhm. Wanasemanga 6 feet deep.
wanasemanga before niende sijui 6 feet inakwanga six.
Eh, eh.
Sasa imagine 6 8 12, like venye mi niko ngapi?
Mhm. 12. So tuseme mlango ni kama we ni kama ngapi?
Mi nakwanga mi nakwanga 5, sijui nakwanga 5.
Hata uje umefika feet. Umefika 4 feet.
Nakwanga 5.
5.
Nakwanga 5, nakwanga 5 feet.
5 feet. Mm.
Kabibi kangu acha katulie pale. Acha ni unbox before kamke. So imagine ni kitu haijai kuwa historic. Na ndo sisi tumelande huku. Unadhani na tense aje mimi nauliza guy.
Yaani in short mpaka wale watu wenye wako huku already wao wenyewe wana tense.
Nime make decision poa. Haki.
Kwa inasemekana actually wanasema it affect about over 200 million people living in America.
Alafu unajua mimi sijajua. Imagine imekuwa off. Imagine watu wangu, imagine aki guys. Mimi si watching news. Sasa kumbe imekuwa wameisema kutoka saizi ni 24 hours. Imagine usingeenda job jana usiku.
Yeah, 24 hours. So ni alert. Hata mi nilikuwa job nikaanza kuulizwa kama nimejipanga.
Haungejua. Kama amejipanga, mimi ananipigia simu nimeogopa.
Sasa nashangaa kujipanga gani?
Haya tuko na juice hapa. Hii inaweza survive.
Mm-hmm. Na ujue haki sisi hatukunywangi juice, lakini round hii na hii kwanza iko na sasa juu flavor hatujui ni nani anapenda nini.
Haki hatukunywangi snacks. Sasa tulisikia kitu ya kupika iezi.
Tumeamua tuchukue passion, orange, guava.
Haya hizo bado ni njugu.
Mhm.
Guys, sasa tukaona pia tutafute multivitamin. Daktari hapa akaamua
Lazima watu wapangwe.
watoto wakuwe na vitamins. Haki.
Kikiumana kabisa wanaweza kula vitamin na walale.
Unajua hii nini ina affect stores. Kama sasa unasikia kuna some nini states zenye kabisa kwa Walmart hakuna food, watu washa stock zote.
Mhm. Mhm. Na actually come to think of it.
Na nasikia ndege zimeanza nini watu walikuwa wameanza kuvuka kuja state zingine kushop. Nasikia ndege zimebaniwa.
Mhm. Ukithink of it vizuri, pia wale watu wenye wanafanya hiyo Walmart bado wanahitaji kufanya nini? Bado wanahitaji kujipanga.
Sasa ujue huku kukikua kitu kama watu chukulia huku vitu serious.
Mm?
Imagine watu wataingia job juu hata yeye anataka ajipange kwake na familia.
Mhm. Nataka ajipange. Sure.
So ujue Walmart hakuna mtu anakuuzia.
Gari imejaza mafuta.
Eh?
Kama upate utakwama kwa njia. Haya, nimeona hata nyinyi mnaambiwa mtu yoyote mwenye ana drive aende kama amejipanga.
Hebu nitaenda niweke.
Gari inaweza kwama anywhere.
By the way, kuna ka toolkit ka gari.
Gari sasa ikikwama
So ukiniona nikibeba maduvet, ka torch, nini nini.
una watacheat. Hawa African baba hapa wakisikia haya, sasa hiyo ni mchele.
Utachit na snow.
Mchele unaweza boil. Manze mchele hata kuboil cup moja. So unajua inaitwa kufura ama. Na wewe inafura.
Hoping
Okay.
that nini stima haitapotea 'cause wamesema kunaweza kuwa na blackout pia.
Aki. Kai. Hey.
Yeah.
Ya, sasa hiyo ni mchele watu wangu. Hapa tuko na yogurt. Ni yogurt kweli?
Yeah, yogurt ka Activa.
Tuko na yogurt. Haki si mnajua sisi tuko family of 5. Tuko family of 5, mnajua.
That's a big family. Here in US hiyo ni familia kubwa.
Tuko na watoto watatu. Mtoto ako poa. Tuko na watoto watatu.
Yako poa na.
Alafu sisi. Unajua ye huyu habia anaweza enda afungiwe job. Yako sote maji. Huku tunakunywanga maji ya nini? Watu huku kunywa maji ya chupa. Sasa maji.
Chunga usiumie mgongo.
Maji to stock hii side. Naikanga hapo. Tutatustock sasa. Niweke hivi juu ingine iko empty. Maji tuweke hivyo juu ingine iko. Haya, chapo. Niliwaambia huku tunakuanga na chapo, tunanunua Costco kwa wenyewe niliwaonyesha Costco.
Na acha niwakaribishie karibu.
Sisi chapo inatoka ikiwa chapo. Hebu wakaribishie. Hiyo chapo inatoka ikiwa kabisa.
So wale watu wanasema huku hakuna chapo. Ndio hiyo chapo, lakini huku wanaita porota.
Inaitwa?
Porota.
We.
So hiyo naye
Hiyo pia ni part ya kusurvive.
tutajaribu tuone itakuwaje.
Nyanya, tutakuwa tunakula moja moja.
Hii sasa ni inakulwa kama fruit.
Kama lazima tupike. Hapana, tunaweka kamoja. Mnapika na kamoja. Ukiharibika mnaweka supu ya nyanya. Unapika kanyanya bora tu ikuwe na chumvi. Lakini mimi nasikia uoga, acha nikwambie.
Na by the way uko na waru?
Niko na waru na si Mungu. Mimi niko na uoga, usidhani niko nini. Sikuwa najua hii part. Sikuwa najua. Alafu nyinyi watu state yenye tuliletwa ni Ohio. Ohio State manzi inakuanga imekaribiana na Canada. Si ndio?
Yes.
Tuko mbali na Canada, unaweza drive kuenda Canada uingie na utoke.
Kwanza kuna ile video nilifanya nikitoka job kukiwa na winter.
Na unajua Canada.
Sasa hiyo sio winter.
Hii nitawaonyesha kesho.
Wanasema hiyo sasa hiyo ni shadow.
Imagine inaenda negative.
Ehe. So kama hujawatch hiyo video yenye nilikuwa na explain nikitoka job, angalia hapo chini utaiona. Uende watch hiyo.
Imagine.
Sasa tutaonyesha vile kutakaa, tuwape feedback.
Hii si yogurt baby.
Hiyo ni juice.
Hii ni juice
Na ni organic. So hii ni ya watoto specifically.
ya watoto.
So ndio hii
Hata ndo bado wanatumianga kubeba wakienda shule kama snack.
Honest Organic Kids, yeah.
Tunawapakianga na snack. But sasa hizi sasa hawapakiwi, si hata hakutakuwa na shule. By the way, ina affect shule, ina affect job.
Na imagine last week hawajakuwa shule. By the way guys.
Last week toka Thursday, Friday na Monday na Tuesday bado hawakuenda shule. Wameenda shule Wednesday, Thursday na leo Friday. Na leo jua wangu wako waende. Imagine unaambiwa
Tutaletea content juu ya nini, story ya shule.
ya shule huku venye iko.
I think huku shule lazima mzazi afanye kitu.
Hai. Haya kuna hizi guys, si mnaendelea mko na mimi bado. Nisipige moshene sana badala ya kuwaonyesha. Lakini endelea kuwaelezea. Sasa ina affect hivyo. Maji at least ni tatu. Hizi tatu. Moja iko na 12 pieces. Una tatu last. Ndio hata umepata zikiisha.
Si actually kwenye nimetoka imebidi niziendee ki emergency.
Unaenda chupa moja unapata hakuna, unaenda ingine.
Na unapata hata ile yenye unapata iko laini iko. Actually inakaa kama zile siku za post election vile kulikuwa.
Oh. Ile time ya unga Kenya ilikuwa imepanda bei.
Unga ile wakati unga ilikuwa inakosekana na ilikuwa imepanda bei. Sasa huko hawapandishi bei.
Na watu wanapanga line hadi nje na niko slow, mtu ako hivi yake na try to survive. Hai. Hadi sijui unaogopa unaweza enda waambiwe wewe songea mzungu uziwe. Naweza lia. Naweza rudi Kenya. Pears. Kuna pears guys.
Unaona hizi at least unaweza pea mtoto mmoja. Unamwambia ngoje sapa.
Kule pears na nini
Tuta survive manzi.
na juice.
Haya, kuna apple. Unajua America apples zinakuanga mob. By the fruits America zinakuanga mingi.
Actually apples inakuanga one of the cheapest.
Isipokuwa maembe. Apart from mangoes. Apart from mangoes. Mangoes
Yeah, mangoes huwezi pata.
is not, hata ukipata hazita taste kama za home.
Hata ukipata inaonjanga vibaya. Kwanza guys, ndawaambia siku ingine hapa vile mtu amenunua, ameinsist anunue mangoes.
Really? Kai, sasa hii kitu na venye sipendi.
Sasa wale watu wenye mmekula hii type ya melon before, commentini hapo chini. Mimi ndio huwa nakula hii melon peke yake nikiikula.
Kiwa unakulanga fruits weird.
Nikinunua mimi ndio huwa naikula peke yangu.
Hii hata watoto wangu walikataa tukianza na mimi. Harufu tu peke yake ishani tano.
Mi no, mi I feel hiyo nini iko poa.
Hii sasa ndio melon. Za huku zinakuanga kubwa hadi utashangaa. We, acha niwaambie about melon. Unakumbukanga yenye tulipata ukiwa umenunua? Tumetoka Kenya kuja huku, napata melon. Hii ilikuwa inakaa supu. Pasua ndani, haina mbegu hata moja. Unajua niliogopa.
Hii ndio nadhani iko na mbegu.
Nilidhani ni ya kutengenezwa.
Hii haina mbegu pia.
Hapana, zenye sasa tunaonanga napatanga mbegu.
Hii iko nayo.
Iko nayo. Hiyo yenye ulikuwa umenunua haki. Alafu napigia sister yangu, naonyesha sister yangu ako Kenya. Namuonyesha melon huku, ananiambia eti hizo ni plastic, nisijali. Ananiambia haki mama ni huu ni bamba, akaniambia aje? Akatuambia hizo nini za kutengenezwa.
Hizo ni za kutengenezewa kwa factory.
Unajua tu kuikula tulitupa sisi wote. Hadi wewe mwenye ulikuwa umenunua.
Nyinyi mlitupa chakula nyinyi.
Haya, ndio hii nini? Kitunguu. Hii kitunguu itatulast moja tu, tunakata mara nne. Sasa hii hatutapikanga mara mbili.
Siwache hizo vitunguu niweke bedroom nikuwe nawapea moja moja.
Ah, uweke bado na labda unaenda job leo na unaenda night na ufungiwe. Haki uingie sasa mimi ndo ndabaki na watoto. Kai. Oi, ama upige simu useme uendi.
Unataka pesa ama hutaki?
Nataka pesa. Guys, hiyo ni kitunguu. Acha nisongeshe hivi niendelee kuwaonyesha sasa. Ah, onyesha tu kwa tunainua. Onyeshe unga. Kwa unga, hii ndio unga ya ugali by the way nilionyesha ile siku tulikuwa African store. Hii ndio unga ya ugali, inaitwa ngoya. Hii ndio inatoa ugali kama ya home. Hii ndio unga ya ugali. Na sasa tumepata zikiwa tatu. Tumepata unga tatu. Na hii unga inakuwa
Unajua last time ile wakati tulienda tulikuwa tumepata mingi, lakini saa hizi zimeshachukuliwa.
lakini hatukununua nikachukua. Ishaenda. Sasa zimebaki hizi tatu ndio tulikuwa zimebaki. Tukasema saa tatu unaona zinakuwa kidogo. Sasa tukasema juu sasa ni hizi ndo kabisa. Sasa tukaamua tena tunanunua zile zingine za huku unapikanga inakaa ngano yenye nilikuwa nawaambia inatoka ungali nini guy ungali ugali nini mbaya, but sasa tu itabidi tuanze kusurvive lazima. So hizi tukachukua tatu na hizi tatu zitatusukuma. Before mwanze kuona na napiga simu manze na wa email manze msaada. Takuwa tumesonga songa kiasi. Yogurt ingine ni ya nini? Aki na wewe. Unajua umenunua vitu mingi za kupika than zenye tunafaa tukule hivi.
Hapana, si unaweza kula yogurt na apple na nini.
Hey, wacha tu nini haya. Maziwa. Maziwa ni watoto tuna hata si wote wanapenda kuikunywa. Haya, maziwa. Kuna hii hapa. Kuna hii hapa guys, wacha niwakaribishie.
So acheni niwaambie, nikiwa kwa store kuna Mnigeria ameniambia ukitaka kusurvive unanunua hii kitu inaitwa gari.
Msome hapo. Amekutana
So hii ni not South Africa. Ni chakula ya Nigeria, Ghana, gari.
Nigerian food. Unajua gari. Tunaonanga kwa movie. Sasa hii ndo naiona hivi kwa macho.
Sasa ati inakulwa
Na maji na njugu ndani ama maziwa na sukari kwa
na maji, unaweza weka njugu ama maziwa, unaweza ipika kama ugali. Eh?
Hapana.
Unaweka maji, walisema unaweka maji warm.
Maji warm. Amesema unaweka maji warm.
Lakini si tuliambiwa ni cassava.
Unakoroga. Hey, mimi cassava gani wewe?
So mi kitu ndajaribu alafu niwaambie vile vile itaonja.
Unakuanga na cassava ya yellow. Hebu nionje.
Eh?
Na imefungwa aje? Hivyo ndo wanafunganga?
Si unajua hii ni African store.
Haifungwi kama hizi. Asi hata hizi ni za mbona hajafunga hiyo?
Naonjaje?
Hebu Ina taste. Ni nini hii sasa? Hii ndo ya mwisho, mtu akisikia anakufa. Unaona ukishamaliza kila kitu, sasa sasa uringi unaweza kula hii kitu.
We. Ah, labda ije inaonja.
Watu wangu, inaonjanga hivyo kweli? Watu wenye mmedate wa Nigeria, hebu mniambie wenye mshaionja.
Inaonja kuchacha.
Inaonja kitu mbaya. Ati inawekwa aje?
Walisema lazima uweke sukari.
Alisema unaweza utachukua maji warm uweke ndani.
Uweke, aha.
Like unaona venye Weetabix inakuanga, alafu unaekanga maziwa.
Yeah, kama.
Sasa unaweza weka maziwa ama maji, but yeye alisema wanaekanga maji na sukari na njugu ndani.
Lakini uongeze sukari.
Alafu sasa unakula, eti ni snack. We.
Sasa
But kwa movie inaonekananga ikikulwa na wale watu wanakuanga wakiteseka kwa movie, unaona every day anakula tu gari gari.
Kwani saizi utakuwa unateseka? Si hizo siku ni kusurvive.
No.
Unajua it's survival mode activated.
No. Ndo nakwambia after tumeshamaliza kila, lakini Mungu hawezi kukaa, Mungu hawezi kubali. Unajua mimi nadhani nacheka, nadhani niko sawa na siko sawa.
Wewe ukipata stores ziko empty ama weather iko mbaya huwezi toka. Utafanya? Utakosa kula gari?
Kai.
Haya.
Wewe ndo utabeba hii kwa gari.
Jaribu kuidispose na mimi.
Hii na njugu nikupee chupa kamoja.
Njugu nipee chupa mbili.
Alafu bebe sweta ujipange kwa nini. Juu hata ukibeba maji huwa ina freeze. Imagine ukiacha maji kwa gari asubuhi unapatana ina freeze. Haya, mafuta tujasahau. Ta survive pia, hiyo ni mafuta. Kuna kajuisi kengine hapo. Hata nishaionyesha watu wenye washaikuwa kwa nini naipenda kuijua. Haya. We. Unasikia hiyo story itakupeleka aje?
Mi hata nimetense.
Hizi ni spaghetti, spaghetti za huko ziko hivi. Mimi zenye nimepata sofa zenye napikanga zinakaanga hivi.
Unajua hizi hatujai jaribu, so ikionja kitu ingine ulijaribu?
Nimejaribu. Yenye tujai jaribu ni ya green.
Oh.
Hii ya green ndo tujai jaribu. Hizi tumejaribu, hizi ndo tunatumianga. Tunatoanga vizuri, hata ndo nimepika.
Kwani mi nakulanga wapi?
Sikulangi nini spaghetti. Hizi. Alafu tena ujua, kwani nikipika nakuonyesha karatasi tena hata unakatanga kuikula. Haya, hizo ni spaghetti guys. Another inaitwaje? Pears.
Pears.
Another pears. Hey, hapa sasa. Sijasahau na kamwili. Sasa hizi ni za kuongezea juu at least kuna zingine. But chenye mimi naona ndafanya nitaziboil. Zote nizipake kama nimeziboil nyama. Hii ni matumbo. Watu wa basi, unajua matumbo home inauzangwa kama imeshikana yote. Hii ni matumbo, hii ni mara. Watu wenye mnakulanga matumbo. Hii ni mara inauzwa ikiwa hivi peke yake.
Si watu walikuwa wanasema mara haiwezi patikana US.
Niliona huko inaita mara niliona wanaita aje?
Tripe.
Tripe.
Tripe, eh.
Mara za ndani wanaita tripe na matumbo zenyewe ziko wapi?
Bado ni tripe lakini hii sijui ni ama tuite white tripe na nini.
Matumbo zenyewe niliweka wapi? Hapana. Sasa hii sitaki kuchanganya hapa. Haya, hii ni matumbo, hii ni mbuzi, hii ni kuku. Nikilikuwa na beef nilikuwa tunataka kuongezea. Haya, acha hizi niweke huku na nini? Aki shule
Yaani imagine aka kamjamaa hapa akajui hata nini inaendelea.
beef. Hizo zingine mara zinaitwa beef. Tripe hiyo nini brown. Hiyo venye tu nasema naona wameandika hivyo. Haya. Na seafood, sijui niite aje. Hii sasa ni food za ndo ukula hivi.
Si watu wanajua importance ya seafood.
Shrimp.
We ndio upendi seafood. Guys, mnajua umuhimu wa seafood.
Shrimp. Lakini ikipikwa venye nilipata umepika si tamu. Lakini ukiipika, ukiichoma kama fish ndo nilisikia venye niliipika mimi.
Umesikia vitu za Umesikia nini vitu kama supu ya pweza, supu ya shrimp.
Hii sasa akishuali. Hii supu yake inaonja vibaya. Zikiwa wet zinaonja vibaya. Lakini ukizichoma kama fish, mimi nilisikia nilizifanya hivyo ndo nikule. Na nilisikia zikiwa tam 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 tena sana. Aya. Alafu niko na hizi kunde.
Naongezea cereal kwa zenye niko nazo. Niko na hizi kunde, hizi naanza kuchemsha saa hizi. You see, imagine stima ikiwa hakuna. Hizi ni kunde. Mnazijua, by the way napenda kunde, mkamba na kunde. Alafu finally.
Kunde, ngoja. Kunde haikuangi nini? Matawi.
Hapana, hata hii inaitangwa kunde. Mbegu zenyewe zinaitangwa kunde. Zinaitwa kunde.
So unaweza sema hizo ni mbegu za kunde.
Hizi ni mboga zenyewe zinaitwa bado kunde. Haki, hebu mniambie, mimi najua zinaitangwa kunde.
Hizi hebu Ngoja.
Ni kunde. Si mbaazi, usione zikikaa white mdhani ni mbaazi. Si mbaazi, ni kunde.
Okay.
Ni kunde. Haya, kuna hii manze baridi. Wanasema itaenda hadi negative.
Inaweza enda between negative. Kuna some sources zinasema negative 10, 20, zingine 30, some zinasema hata negative.
Kuna niko 50.
Yeah, kuna yenye nimeona anasema hata negative 50.
Kuna niko 50 saizi. Kwanza New York imesha nini?
Unajua negative, ngoja, unajua negative
Unajua tuko karibu New York, sisi tuko hivi tumezungukana New York,
Indiana, Pennsylvania,
Indiana, Maryland, Pennsylvania, Michigan
Michigan,
na Kentucky huku kwa kina Baba Jimmy. Yaani yuko mbali.
Kentucky.
So imagine hiyo baridi.
Hii negative hizo negative.
Saizi nje ni negative what?
Saizi ni negative 4
Negative 6. Nimeona kwa nini negative 6.
and negative 6 already.
Na wanasema ikifika I think wanasema ni 20 ati huwezi kukaa nje within seconds. Una freeze. Sasa tuko na kaita, tumenunua kaita haki. Tuko na kaita. Sasa nikuulize hapa kuna kitu tujafikiria tukifanya hii. Niulize nini?
Nini?
Ita umenunua ya kuongeza joto ama ya kuweka joto, si ndio? In case stima ikienda.
In case stima hakuna.
Teacher, surely.
Kwani kuna shida?
Sasa hii ni ya kuweka kwa stima.
Jesus.
Unajua sasa ndio naiangalia nafikiria. By the way, hii ni ya kuweka kwa stima inatusaidia na unless Mungu asaidie stima itaenda hata kama kutakuwa na baridi boost joto. Juu ni ya
Kai, hata sikuwa nimekumbuka ya kuwa
tungenunua ya bet. Sasa hii ni ya but huku mtu anaweza rudisha kitu ndio nanga wananga shida.
butarudisha tu, ama sijui.
Kurudisha kitu bora kuna receipt. Juu hebu mniambie ulikuwa unafikiria aje?
Na vile nilikutafuta mpaka hata iko na nini?
Ulikuwa unafikiria aje?
Iko na mpaka nini? Sensor ya ikitip over inajizima automatically.
Ikitingika kidogo pia.
Kai.
Hebu niambie sasa hiyo bidii yote sasa kwa zote umefanya vizuri. Hii sasa ndio umeenda na venye umeenda kuitafuta na bidii.
Unajua mi nilisikia hiyo negative 20 nikachizi nikatafuta tu ile yenye karibu.
Sasa kuangalia nini? Na venye nimeona wanachoma, wamebeba hata nini hakuna batteries zote wamebeba.
Lakini unajua wewe negative 20 hata mabetri hakuna.
Na gas. Wamebeba gas kabisa.
Unajua hii ni negative 20 kama mwili ya mtu inakuanga 36 37 degrees.
Sasa
Na ile wakati Kenya kushaikuwa baridi sana inakuanga about 14 15.
Sasa hii maji, hebu nionyeshe watu wangu hii maji. Isipokuwa aka kajuu. Hii ya juu, aka kajuu kenye kametumika ndio hujanunua saizi umenunua 1 2 3, si ndio? Hizo tatu plus hii shopping yote imecost
200. Yes, roughly $200.
$200. Imecost $200. Tuta survive manzi. Aki mtuombe. Tutawapea update. Muangalie mtutafute TikTok.
Wakiona hatujapost kesho,
Wapi guy, hapana. No, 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 no.
wajue stima imepotea.
Aki hapana. Aki.
Unaona hii stima vile inakuanga imewaka hivi.
Imagine umeona kichwa.
Kwa nini?
Unajua mimi nilikuwa nataka ile part poa ya huku. Sikuwa na expect hizi.
Oh.
Unajua mimi nilikuwa najua bora sijaenda state ya tornado. Tornado. Zinaisha kwa hivyo ile kile kipepo kina nini hivi. Hiyo ndio naogopanga sana. So hata tukikuja huku tukichagua state nilikuwa kabisa na avoid, nilikuwa kabisa tukisearch tusiende hizo yenye inakuanga na tornado.
Sasa hata kama ulikuwa una search hivyo,
Tornado. So sikuwa najua story ya snow.
unajua states kama Texas bado inaafektiwa.
Na Texas ipatangi snow wewe.
Na Texas haipatangi snow, inakuanga one of the warmest states.
Juu hata watu wengi huku wanahamanga time ya winter wanaenda Texas. Alafu summer ya huko wanatorokea huku. Summer ya huku inakuanga ni poa nikisikia, bado haijafika tukiwa huku.
I think the part ambayo haijakuwa affected ni northern parts, north northeast ama north, yani pande za juu juu ndio haijakuwa affected.
Wewe sasa hii ni nini imenikaribisha? We, Nakwambia mi hiyo aki mimi unajua hata nimeshinda nikinini ndaonyesha watu kwa map penye wanasema. Hebu ama tu mtu wa search tu snowstorm ya US Ya today.
Today.
Leo ya January, tuko January on Friday 22nd.
Hii ni 20 January 22nd.
So wasi inaanza kesho the 20 20 nini.
Yes, the weekend. You weekend Friday.
Iko kila mahali, iko kila mahali. Unaweza angalia YouTube, unaweza angalia TikTok.
Today is on Friday.
Today is on Friday, the 22.
Yeah. So wanasema itakuwa mbaya weekend.
So we expect it from tomorrow, from tomorrow Saturday, from tomorrow.
Yes.
So from tomorrow I will give you update, my people. But we hope for the best.
Mtuombee by the way. We hope that on a serious note, tuna hope hii weather itakuwa na madhara ama ita affect biashara.
Yeah, for the kids, for us.
But then there are some states kama Minnesota nini nini zenye nimeona some buildings zimeanza kuangushwa na snow ya collapse.
Collapse. Mi nimeona ya New York. Nimeona tu New York ndo nimeona imekuwa kabisa, na hata na wanasema tu mstay.
Hata New York, by the way. So
Imagine sasa kama sasa hivi babe ukienda job manze, wakiweka lockdown ukiwa huko.
sina kaa job tu. Si nimewasort.
Oh my God. Oh. Umetusort. Lakini eti mtu unajua US iko, wacha niwaambie huku US manze hakuna kuandikwa monthly. Huku ufanye job ulipo, like ukiingia hivi job pesa ndo umeingiza.
Na ukikosa kuingia hakuna do.
Ukiwa hujaingia we sasa ni sawa tu kiloki.
So unataka nikae?
Niko na mixed reaction. Me I don't know. But hiyo part ya pesa.
We hope kila kitu itaenda poa.
We hope kila kitu itaenda poa.
Sasa the problem ni unajua the other, by the way, the other types of snow, snow imekuwa si ati ijakuwa, lakini hii tofauti ya hii ni ya kuwa iko na snow, iko na ice na bado wind yenyewe iko.
Guys, haki. Snow imekuwa kabisa. But wanasema wind and a story.
Yes.
Like ni something yenye happen before.
So ni ije happen before, and that is what makes it a little bit scary.
Yeah. And then watu hukuchukulia kitu serious. Juu venye tu imeni ukiingia unaweza tell venye watu wametense.
Yep.
Sasa ndio inatuogopesha.
Yep.
Uko like kama hawa wazungu wao wana tense hivyo. Mimi mwenye ni mgeni huku na feel aje, you see?
Yep.
Sasa hiyo ndio kitu inaogopesha. Hiyo ndio kitu inaogopesha. Hey, nani ametulia? Mama akamaliza video. Sasa hivyo ndio iko, my guys. So we are trying to ni kwenda na mnatafuta nini ile nini ya kuchimbua gari. Ile ya kuchimbua gari. Kitu imekuwa hii Russia imeaffectiwa.
Umeona some countries kama Russia, by the way, vile kunakaa. By the way, hebu go online, try searching Russia, vile snow iko.
Niliona hadi na wahurumia. Unajua nilikuwa naona kwa TikTok, sasa niko like wa. Sasa huku ndo kwanza hiyo yenye mnasema 12 nini feet.
Yeah. Ni kama mlango mzima ikiwa imefunikwa na snow.
Mlango zinakwanga 12.
Mlango zinakuanga
Juu unatumia mlango zote zinakwanga 12.
hapana, sio zote. Sijui mlango inakuanga 8 ama 12. Anyway, somewhere hapo.
12, wewe ni 12, unajua tu 12 feet. Sasa imagine manzi na uko na katoi. Mi nasikia nikiogopa, sijui mbona. Sasa niko mbali na home.
But everything tukuwe na positivity, positive mindset, positive all the way.
Kuna positivity. Wewe tunajipanga tu, God hapo pengine ana take control because you can't nini. Una trust him.
Ama tulipe ndege turudi.
Unalipa na ndege zimebaniwa.
Oh, hata haziendi.
Nataka engine za ndege zina freeze bana. Mkue nini? So yes. Hello my people. Say hello guys. Daddy, baby D, baby D. Look baby, say hello. Tell them welcome to our YouTube channel.
Anaangalia shopping, anashangaa yote tutamaliza.
Welcome. Anashangaa hiyo yote tutamaliza. But hivyo ndo kuko watu wetu, ndawapea update. Ndawapatia update venye kumekuwa kukiendelea. Ndachukua hiyo saa venye kutakuwa hiyo snow, ndaonyesha venye iko. Then tutakuwa pamoja, mtuombee haki. Na mnitumie message za kunipea hope juu niko na nini? Niko na uoga. Aki na msubscribe. Please, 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 please guys. Mnipe yako kama moral kakutaka kumake zingine na zingine na zingine mob. Juu ndawaonyesha tutatembea hii Hii Ohio.
By the way, Na the new subscribers, thank you sana kwa kusubscribe by the way.
Sana. Alafu nimeona zile wengine wenye mnatuma emails, wenye mnatuma message za mkituambia yenye mnataka tufanye. Kuna wengine nimeona wanatuambia mnataka mjue tulifikaje huku. Haya, venye kuko, like ndawaambia process venye tulifika, tulikuja aje, tulikuja na visa gani, type gani ya visa.
Yeah.
Tutawaambia. Tutamake, lakini kwanza aki msubscribe at least. Ikifika so 100 ndawaambia venye tulikuja. Ni tukifika 100 subscribers, lakini tunaweza sasa tuko 47.
Yeah, 47.
47. So tuna hope tutawaonyesha, na mkiwa mnaniambia chenye mnataka niwaonyeshe, chenye mnataka tufanye, bado ndawafanyia. Na kuna wengine niliona wananiuliza venye watoto, niulize watoto first day venye ilikuwa huku shule.
Dare us, dare us.
We, hiyo nayo.
Dare us, tutawaletea.
Watoto wako na story mob ya shule venye iko, venye walikuwa. Tutawaonyesha, tutawaambia kila kitu, tutakuwa pamoja na nyinyi, tutawaonyesha everything. Na nawaambia wenye haki mko na dream ya kukaa huku.
Yep, na wenye wako kwa process.
Soon mtakaa, wenye mko kwa process nawaombea manzi tu mkuje. Wenye wata win green card next hii mwaka, last year kujachezwa green card. We njia yote yenye utafika tuko hapa. Karibuni, karibuni sana. Wenye mtaiwin, kama tutakuwa na chance ya kuwa host manze, tutawa host tu, tung'ang'ane. Tusaidiane. Ni raha ukiwa na Wakenya around you, si ndio? Kuwa na ka community ka Kenyans. Juu kama saa ingine badala venye tunaenda kama tumebebana na watoi. Uko na mtu unaweza mwambia niangalilie na kuja, na yeye pia anaweza kupea wake umwangalilie. Bye guys, tukutaneni kwa another video. Tunawapenda.
Turus. Bye bye.
Bye.
Daryl sema bye bye.
Say bye.